Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, khaliqul khalaiqi ajma'in. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minal mutamassikina biwilayati amiril mu'minin. Alhamdulillahi alladhi akmala ad-din wa atamma ni'matahu biwilayati amiril mu'minin. Thumma salatu wassalam ala ashrafi khalqihi ajma'in al-bashir an-nadhir alladhi summiya fi as-sama'i bi Ahmadin wa fil ardiyyin bi Abil Qasim Muhammad. Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Qala Allahu ta'ala bismillahir rahmanir rahim. Al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad. Yawma ghadir khum afdalu a'yadi ummati wa huwa al-yawm alladhi amarani Allahu ta'ala dhikrah fihi binasbi akhi Ali ibn Abi Talib alaman li ummati yahtaduna bihi min ba'di wa huwa al-yawm alladhi akmala Allahu fihi ad-din wa atamma ala ummati fihi an-ni'ma wa radiya lahum al-islam dina. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim. A'adana Allahu wa iyyakum bi'idillahi al-akbar wa atamma ni'matahu fi hadha al-yawm al-mubarak wa ja'alana min al-mutamassikina wathabitina walmudafi'ina liwilayati amiril mu'minin salawatu rabbi wa salamuhu alayhim ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad. Ndugu zangu, tupo katika tukio adhim, tupo katika sherehe adhim, katika sikukuu adhim, sikukuu ambayo mfano wake katika historia ya kidini na kitamaduni za Kiislamu hakuna siku ambayo itafanana ubora na siku hii ya leo, tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja, ndiyo siku kwa mtizamo wa kwanza kwa sisi wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam tunafurahia, tunasherehekea, bali tunapongezana na kupeana mikono ya pongezi na kupeana zawadi, kwa sababu tarehe kama ya leo, siku kama ya leo, kiongozi wetu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuamrisha mtume wake atawazwe awe kiongozi, aarifiwe kwa watu, watu wamfuate, ifahamike ya kwamba Uislamu Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam utabaki ukisimamiwa, utabaki ukiongozwa na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Hivyo utukufu wa siku hii tunaelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba siku ya Ghadir Khum, yauma Ghadir Khum afdal a'yadi ummati, siku ya Ghadir Khum ambayo siku hiyo si siku nyingine isipokuwa ni kila tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja, ndiyo siku ya Ghadir Khum. Mtume Muhammad anatuambia siku hiyo ni katika masiku bora, bali ndani yake kuna sikukuu bora kuliko sikukuu zingine zote zilizotangulia. Tunafahamu tuna sikukuu tatu ambazo ni maarufu na zinafahamika sana, lakini katika hizo sikukuu tatu kuna sikukuu ya nne ambayo ndiyo bora ya sikukuu zote. Tunapofunga mwezi wa Ramadhan na hali tunazokuwa nazo, miili inapokuwa dhaifu, tunakuwa na kiu, tunakuwa ni wengi wa kumsabih Mwenyezi Mungu sana, tunakuwa ni wengi wa kutenda matendo mema, tunakuwa tukizidisha ibada sana, tukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunakuwa katika hali ya saum mpaka kunapofika magharibi. Lakini hakuna siku nzuri ambayo inajaza furaha katika mioyo ya Waislamu kama inapofika siku ya Idi. Hakika kila mmoja anafurahia siku ile. Hivyo katika Uislamu Idi ya kwanza ni Eidul Fitri, lakini pia katika mwezi wa Dhulhijja Waislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amewapa taufik ya kwenda katika viwanja vya haji na yale yote ambayo wanayafanya katika viwanja vile, wakitanguliza ibada ya umra na wanapofanya tawaf katika Kaaba tukufu ya Mwenyezi Mungu, wanaposwali rakaa mbili khalfa maqama Ibrahim, na wanapofanya sa'i baina Safa wal Marwa, na kisha wakaelekea huku na kule Mina na maeneo mengineyo mengi, na katika Jamra na katika maeneo mengi matukufu ambayo wanatakikana kuwepo maeneo yale na kwa wakati maalum. Lakini wanaposimama Arafa, na baada ya kusimama Arafa wanatakiwa kuondoka maeneo yale, asubuhi yake iwakute wakiwa maeneo mengine, na asubuhi yake wanatakiwa watangulize Qurban katika siku ile tukufu ambayo kwetu sisi inakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja, na tunasherehekea kwa vichinjo na kupeana zawadi na kutamkiana maneno mazuri. Hivyo katika idi ya pili kihistoria ni Idi al-Adha. Lakini idi ya tatu ni idi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia kila mu'min. Tumepewa hii sikukuu kwa ajili yetu sote. Tuifurahie hii siku, tuisherehekee, tujawe na furaha katika mioyo yetu inapofika hii siku. Na si nyingine ni Yaumul Jumaa. Kila Ijumaa ni idi miongoni mwa idi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika idi zote hizo, idi kubwa zaidi ni hii idi inayopatikana katika tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja, ambaye si nyingine ni idi ya Ghadir Khum.
Ndugu zangu, nikirejea katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo anajaribu kutuelezea kwa nini idi hii ni bora kuliko idi zingine. Tumeona Idi al-Fitri utamu wake, ladha yake inapatikana baada ya ile ibada ya saumu ambayo tunakuwa tunaifunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini Eid al-Adha utamu wake pia ni pale tunapokuwa tunaungana na wenzetu waliokuwa katika viwanja vya haji na umra, na kisha wao wanaposimama Arafa na sisi tunafanya amali za siku ya Arafa. Kisha siku inayofuata wao wanachinja na sisi tunachinja. Baada ya hapo tunasherehekea kwa pamoja, tupo katika Eidul Adha. Na siku ya Ijumaa tunapaswa kuvaa vizuri, tujipulizie manukato, tuwahi misikitini tukimsabih Mwenyezi Mungu sana na tukizidisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad na kusoma dua ya Imam Hujja ambazo zimeorodheshwa nyingi sana katika siku hii ya Ijumaa. Hivyo ni katika Idi pia ambayo waumini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumepewa Idi hii na Mwenyezi Mungu. Lakini Idi ya Ghadir ni idi ambayo ni kubwa kuliko hizo zote. Mtume Muhammad anatuelezea kwa nini idi hii ni kubwa kuliko idi zote. Mtume anasema yauma Ghadir Khum afdalu a'yadi ummati, siku ya Ghadir Khum ni bora ya idi katika umma wangu, katika idi zote. Wa huwa al-yawma alladhi amarani Allahu ta'ala dhikrah fihi binasbi akhi Ali ibn Abi Talib alaman li ummati. Siku hiyo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amtawalishe, maana yake amwachie uongozi, amwachie jambo lote la dini, usimamizi wa dini, uangalizi wa dini, utetezi wa dini katika mikono ya ndugu yake Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Katika hadithi hii Mtume anasema amarani Allahu ta'ala dhikruhu fihi binasbi akhi Ali ibn Abi Talib. Lakini Mtume anaendelea kusema alaman li ummati, kiongozi kwa umma wangu. Maana yake ni ujumbe ulio wazi, ni ujumbe ulio wazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwaambia waumini katika umma wake ya kwamba kiongozi alaman li ummati, kiongozi wa umma wangu, yahtaduna bihi min ba'di, wanachukua kutoka kwake uongofu. Yani Mtume Muhammad anataka kutuambia ya kwamba usimamizi wa dini, uangalizi wa dini, chochote kinachohusiana na dini, utetezi wa dini na uongofu unapatikana baada yake yeye ni kutoka kwa Ali ibn Abi Talib salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Allahumma amin. Mtume Muhammad anaendelea kwa kusema wa huwa al-yawma alladhi akmala Allahu fihi ad-din, ndiyo siku hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikamilisha dini. Yani kile kitendo cha Mtume Muhammad kutimiza wajibu wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtaka atimize, Wajibu wa kwanza aliyoufanya ni kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu vile ilivyopaswa kufikisha na kuwasomea watu kitabu kama vile ambavyo aliteremshiwa. Wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma, awatakase na kisha awaelimishe kitabu ambacho ni Qur'an. Baada ya Mtume Muhammad kutimiza wajibu wake ule, alipaswa atimize wajibu wake wa pili ambao ni nini? Ni kuacha dini aliyekuja nayo, sheria alizokuja nazo katika mikono salama. Hivyo amri ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kutawalishwa Ali ibn Abi Talib kuwa kiongozi wa umma huu, maana yake ni kwamba siku hiyo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amejenga hoja kwa waja wake, amejenga hoja kwa umma huu ya kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inakamilika kwa utawala wa Amirul Mu'minin salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Kisha Bwana Mtume anaendelea kwa kusema wa atamma ala ummati fihi neema, siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatimiza neema yake katika umma huu. Na kisha Bwana Mtume anaendelea kwa kusema wa radhiya lahumul islama dina, ya kwamba ndipo anakuwa anawaridhia ya kwamba Uislamu ndiyo dini aliyoiridhia. Yani tofauti na Uislamu Mwenyezi Mungu hakuna anachoridhia. Ndugu zangu, utukufu wa siku hii tunajifunza pia katika riwaya anayenukuu mmoja katika masahaba wa al-Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi salam, anaitwa Hasan ibn Rashid. Al-Hasan ibn Rashid anatuelezea namna alivyoarifishwa na Imam Sadiq utukufu uliopo katika siku hii adhim ya Ghadir Khum. Anil Hasan ibn Rashid anil Imam Sadiq alayhi salam qult, Rashid Al-Hasan ibn Rashid anamwambia Al-Imam Sadiq, anasema ju'iltu fidak, niwe fidia kwako, nimefanywa fidia kwako. Lilmuslimina eid ghairi al-eidain, je, Waislamu wanaidi tofauti na idi mbili? Qala alayhi salam, naam ya Hasan, a'dhamuhuma wa ashrafuhuma. Je, kuna idi mbili tofauti na idi ya Adha na Eidul Fitr? Hapa hajataja Eidul Jumaa kwa sababu ni ipo wazi. Imam Sadiq anamuitikia na kumwambia naam ya Hasan, ndiyo ewe Hasan, bali ni bora na ni tukufu zaidi kuliko hizo idi mbili zilizotangulia. Qultu wa ayu yawmin hadha, akamwambia ni siku ipi hiyo? Qala huwa yawmu nusiba amirul mu'minin salawatullahi wa salamuhu alayhi fihi alaman linnas, ni siku ambayo alinasibishwa amirul mu'minin katika siku hiyo kuwa kiongozi wa watu. Qult, Hasan ibn Rashid anamuuliza pia al-Imamu Sadiq, qult, nikasema ju'iltu fidak wama yanbaghi lana an nasna'a fihi, nishaifahamu sasa, niwe fidia kwako, ni kipi ambacho tunawajibika au tunapaswa tukifanye katika siku hiyo ya Ghadir Khum? Ndugu zangu, tunawajibu kumbe ndani ya Ghadir Khum. Qal al-Imamu Sadiq Anamwambia Hasanu ibn Rashid, tasumu fihi, tasumuhu ya Hasan wa tukthiru salata ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Tunapaswa kufunga na kuzidi na kukithiri kumsalia Mtume Muhammad. Thumma watabra ila Allahi mimman dhalamahum, na kisha tunajikinga na kujiepusha kwa Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wamewadhulumu. Kwa nini? Fa innal anbiyaa salawatullahi alayhim kanat ta'muru al-awsiyaa bil yawmi alladhi kana yuqamu fihi al-wasi an yuttakhadha aidan. Kwa nini? Kwa sababu manabii salawatullahi alayhim walipokuwa wakiwatawalisha maausiyaa baada yao, ile siku ambayo wanawatawalisha huwa inafanywa na inachukuliwa kuwa ni sikukuu. Qult, huyu Al-Hasan ibn Rashid anaendelea kwa kusema, fama liman samahu, anapata nini yule ambaye ataifunga hiyo siku? Faqala alayhi salam, siyamu 60 shahran, mwenye kufunga siku hiyo ya Ghadir ni sawa na yule ambaye amefunga miezi 60. Ndugu zangu, miezi 60. Hivyo kwa kifupi ni kwamba hii ni sikukuu ambayo ilipaswa ifahamike na kila Muislamu. Ni sikukuu ambayo ilipaswa kila mmoja afahamu utukufu wa hii siku. Lakini kughafilika nayo ni kitu ambacho kinajenga maswali sana. Ni nini ambacho hakijaeleweka katika Uislamu? Ama ni nini ambacho hakikuwa wazi katika Uislamu? Kwa sababu sikukuu hii ya Idi, Eidul Ghadir, ilipaswa kuwa ni Idi ambayo inajaza furaha na inajaza amani, bali inatufanya sisi Waislamu wote tuwe kitu kimoja, kwa sababu tukio la Ghadir lilitokea mbele ya kila mtu ambaye alikuwa ni Muislamu, tena katika maeneo ambayo kila Muislamu lazima awepo katika maeneo yale. Lakini cha kushangaza, Idi ya Ghadir ndiyo idi ambayo kwa istilaha ya kiulama wanasema ndiyo idi ambayo ilileta mpasuko mkubwa sana katika Waislamu. Ndiyo idi ambayo ilileta mgawanyiko mkubwa sana kwa Waislamu. Lakini huu mgawanyiko, ama yule ambaye anajigawanya kutokana na kile ambacho kimefanywa na kimeamrishwa na Mwenyezi Mungu na kimesimamiwa na Bwana Mtume, ni yeye amejitoa ufahamu wa kutoelewa ni kitu gani ambacho kimetokea katika maeneo yale. Ndugu zangu, tukijiuliza maswali haya, je, sio kwamba manabii wanazaliwa na kufariki kama walivyo wanadamu wengine? Tunapata jawabu ya kwamba ni ndio. Manabii wenyewe pia huzaliwa na wanafariki, lakini kufa kwao kuna maana ndiyo mwisho wa dini walizokuja nazo. Kufa kwao kuna maana ya kwamba dini walizokuja nazo hazitakuwa na uendelevu zaidi, kwa sababu tukio la Ghadir na matukio kama hayo Ya maausia ambao walikuwa wakitawalishwa na manabii wao ndio vielelezo tosha vya mwendelezo wa imani na dini katika aliyokuja nayo yule nabii. Ikiwa dini inakuwa na mwendelezo, maana yake dini lazima iwe na msimamizi, na Uislamu una mwendelezo, na Uislamu ulipaswa kuwa na msimamizi, kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja na Uislamu alibainisha kila kitu, na vyote alivyovibainisha vilikuwa wazi mbele ya kila mtu, na hakuna kitu isipokuwa Mtume Muhammad alikibainisha katika Uislamu. Leo hii anayetaka kuingia kufanya ibada ya swala msikitini anajua na anapaswa kufanya nini ili atimize ibada yake ya swala. Kama ni mchafu atajisafisha, kama hana udhu ataenda kuchukua udhu, kama ni mahala pa kuswali atachagua mahala pasafi pa kuswali, mahala pa taharifu ili aweze kuswali. Haijawahi kutokea kwamba kuna Muislamu anasimamisha swala bila kuchukua udhu. Hatimani atakayefanya hivyo lazima tumchukue tumpeleke hospitali, huenda akili zake sio sawa. Na hakuna katika madhhabi yoyote ambaye atasimama na msimamo ya kwamba inafaa kuswali pasina udhu. Hakuna, kwa sababu hili jambo liko wazi kwa kila mtu. Au mtu aswali, asimamishe ibada ya swala pasina kuchagua mahala sahihi pa kuswali. Yaani wewe uamue kwenda kuswali barabarani, mahali ambapo magari yanapita. Ukifanya kitu kama hicho, lazima tukikimbize hospitali tuwapime akili yako, huenda kuna nyaya moja imepiga shoti. Na katika Uislamu kama tumeweza kuzingatia haya mafundisho ya Bwana Mtume, ni kipi kinakuwa kigumu kukizingatia kwa kile alichokisema kabla hajafariki? Sasa hivi katika hukumu na sheria na yale ambayo tunapaswa kuyafanya yapo wazi, hata katika adabu za kuingia chooni. Hivi kuna Muislamu ambaye hafahamu adabu za kuingia uani zipo vipi? Kila mmoja anafahamu. Hivyo Uislamu kukamilika kwake ni pale utakapobaki katika mikono salama. Yaani Uislamu utakapokuwa haujabaki katika mikono salama, maana yake Uislamu unakuwa haujakamilika. Hiyo ndiyo kitu pekee ambacho Mtume alikuwa anataka kuwaeleza watu. Hivyo katika safari ya maisha ya mwanadamu lazima awe katika safari ambayo imekamilika, na safari hiyo ndiyo safari ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa na hoja nayo siku ya Kiyama. Lakini safari ambayo haijakamilika, je, kuna mtu atakubali kusafiri safari hiyo? Mfano leo hii uazimie kusafiri, unaambiwa basi hili hapa la kusafiri nalo, utasafiri nalo, lakini hili basi halina breki. Je, utaendelea na safari? Utaendelea na safari? Hatimaye hauwezi kusafiri. Unataka kutoka nchi moja kuelekea nchi nyingine, umejiandaa kupanda ndege, unaambiwa ndege yetu utakayosafiri nayo ni hii hapa, lakini huwa saa nyingine katikati ya safari huwa inazimikaga, lakini tutajitahidi kuiwasha. Hivi ndege hiyo unaweza kusafiri nayo? Kwa mantiki hiyo ni kwamba Uislamu ili ukamilike, kulikuwa kuna kitu kinahitajika ndipo Uislamu ukamilike. Na kitu chenyewe ni nini? Kitu chenyewe ni kwamba Uislamu ulitakiwa kubaki katika mikono salama. Ndugu zangu, hakuna wakati mgumu Aliyokutana nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama wakati huu, kama siku ile alipoambiwa amtawalishe Amirul Mu'minin. Mwenyezi Mungu ana maneno mazuri sana, ana maneno mazuri sana hasa akielekeza kwa mtume wake Mtume Muhammad, kwani ni kipenzi chake, ni kipenzi chake. Lakini lilipofika suala hili la kumtawalisha Amirul Mu'minin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia maneno magumu sana, lafudhi ngumu sana alizitumia kwa bwana mtume. Inasemekana katika riwaya ya kwamba wakati mtume anaamrisha watu waitwe wajikusanye, na kisha yeye ili amtawalishe bwana Amirul Mu'minin ya kuwa ndiyo kiongozi baada yake yeye, alisimama hali ya kuwa akitetemeka. Na katika siku ambayo alimhimidi Mwenyezi Mungu na kumsifia sana Mwenyezi Mungu katika khutba, ni katika ile khutba ya Ghadir, ambao kabla yake alikuwa akimhimidi Mwenyezi Mungu na kumsifia Mwenyezi Mungu, lakini sio kwa ukubwa ule aliofanya katika khutba ya Ghadir Khum. Lakini pia alikuwa akisimama huku akitetemeka wakati akiyazungumza maneno haya magumu. Niwaeleze ni kwa nini mtume alikuwa katika hali ile. Ni kwa sababu ya amri aliyoshushiwa bwana mtume. Fikiria maneno haya anaambiwa bwana mtume, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi alqauma alkafirin. Ewe mtume, fikisha ulichoteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Mwenyezi Mungu alianza kumtaja moja kwa moja mtume kwamba hili jambo halimuhusu mtu mwingine yeyote. Hili jambo anayehusika nalo ni yeye bwana mtume peke yake. Hili jambo ni la kimwenyezi Mungu. Anamwambiaje? Balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha, fikisha. Yani maana yake miaka 23 ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mafunzo aliyokuja nayo na kitabu alichotukabidhi, ibada tunazolazimiana nazo, tamaduni tulizokuwa nazo za Kiislamu, udugu tuliokuwa nao, vita alivyopigana bwana mtume Muhammad, majeraha aliyowapata, tabu alizozipata katika kusimamia Uislamu, alivyotanua dola ya Kiislamu, ni kana kwamba hajafanya kitu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, fikisha, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha ulichoteremshiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa in lam taf'al, na ikitokea usipofanya, maana yake nini? Maana yake miaka 23 aliyepambania Uislamu, miaka 23 aliyopigania Uislamu, miaka 23 majeraha aliyokuwa nayo kwa ajili tu ya Uislamu. Tunaambiwa katika vita vya Uhud, katika vita vya Uhud ndio vita ambavyo Mtume Muhammad alikuwa na majeraha mengi sana, mpaka baadhi ya maulama wa Ahli Sunna wanasema Mtume alivunjika meno yake ya mbele katika vita vile. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhakikisha na kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo salama. Hivyo Mwenyezi Mungu anapomwambia Mtume balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al Fama ballaghta risalatahu, na kama hukufanya basi hukufikisha ujumbe wake. Hapo kinachotakiwa kufanya ni nini? Kinachotakiwa kufanya ni nini? Alishuka Jibrail alayhi salam wakati mtume ameenda katika haji, akamwambia Jibrail, madhumuni ya riwaya, Jibrail anamwambia hakika Mola wako mtukufu anakusalimu. Hebu fikiria haya maneno. Mola wako mtukufu anakusalimu na kisha anakupa salamu, lakini anakuambia ya kwamba katika faradhi zako, katika wajibu wako wote umeufanya, umebakia wajibu mmoja, na wajibu huo umefika wakati wake wa kuufanya. Mtume Muhammad anamwambia Jibrail, ni wajibu gani ambao mimi sijaufanya? Anaambiwa wajibu wa kumtawalisha Amirul Mu'minin kuwa kiongozi wa umma huu baada yako. Mtume Muhammad anamwambia Jibrail, hakika unafahamu namna umma wangu walivyo na watakhalifu hiki ambacho tutakifanya. Jibrail anarudi kwa Mwenyezi Mungu kumwambia yale ambayo ameambiwa na mtume wake, ya kwamba umma wake watakhalifu kile ambacho anaamrishwa kukifanya. Jibrail anarudi kwa mara ya pili na aya hii akimwambia, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Sasa kwa kuwa hapa hofu ni watu ya kwamba nitafikisha, nitamtawalisha Amirul Mu'minin kuwa ni kiongozi, lakini kilichobaki nini? Kilichobaki ni kwamba watu hao watakhalifu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wallahu ya'simuka minan nas, hakika Mwenyezi Mungu atakulinda na watu. Hakika Mwenyezi Mungu hao watu ambao watakukhalifu, hao watu ambao watapituka, watarudi kule walikokuwa katika enzi za ujahilia. Yani hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikwazo kikubwa ilikuwa ni watu. Mwenyezi Mungu alikuwa anafahamu ya kwamba kikwazo kitatokea kwa watu, hivyo anamwambia Bwana Mtume, wallahu ya'simuka minan nas. Sasa hivi sisi tuna yani kitu kikubwa ambacho tunakihofia, tunakiogopa, na ndio maana tunapaswa kabla ya kulala usome Ayatul Kursi angalau mara 7 ili Mwenyezi Mungu akulinde usiku mzima, ama usome Suratu Tauhidi angalau mara 3 ama mara 7 ili upate ulinzi wa Mwenyezi Mungu usiku mzima. Akulinde na nini? Akulinde na wachawi, akulinde na majini, akulinde na shari za viumbe ambao ni wabaya. Lakini kwa hapa Bwana Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wallahu ya'simuka minan nas, sio wallahu ya'simuka minal jinn au wallahu ya'simuka minal khalaiq, kwa sababu wabaya sio watu peke yake, hata majini ni wabaya. Lakini hapa Mwenyezi Mungu wallahu ya'simuka minan nas, anamwambia Mwenyezi Mungu atakulinda kutokana na watu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yahdi alqaumal kafirin, hakika Mwenyezi Mungu haongozi watu makafiri. Ndugu zangu, amri hii ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake kufikisha kwa waumini. Hapa ukafiri unatokea wapi? Hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi watu makafiri.
Ni taabiri ngumu sana ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia katika aya hii. Mwenyezi Mungu angeweza kusema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin mfano, au wallahu inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, au inna Allaha la yahdi alqauma alkhainin, lakini Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin. Ni lafdhi moja ngumu sana ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia katika aya hii. Yani wilaya ya Amirul Mu'minin ndio fasil, ndio kigezo. Hivyo ndugu zangu, baada ya Mtume kufanya yale aliyoyafanya, akaamrisha watu kila aliye sehemu na katika maeneo yale ya Ghadir Khum, kwa sababu Ghadir Khum ni karibia kilomita 100 kutokea katika mji wa Makka, na ndiyo ilikuwa njia panda ya kila mwenye safari anaelekea na safari yake. Zamani njia zilikuwa ni chache kiasi hicho, ndio maana watu walikutana katika maeneo yale. Mnafahamu Bwana Mtume alisema nini? Mtume baada ya kumsifia na kumhimidi Mwenyezi Mungu sana, baadaye akatamka neno kama vile kuwakumbusha watu, alastu aula bilmu'minina min anfusihim, anawauliza wale Waislamu kama Mwenyezi Mungu alivyotaja katika Quran, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, hakika nabii ndiyo mbora na ni mtangulizi kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Yani maana yake ya kwamba Mtume, tungekuwa katika zama za Mtume, Mtume akasema ingia vitani, hutakiwi kuuliza, hutakiwi kujaji, unapaswa kuingia. Unachotakiwa wewe ni kufanya nini? Unachotakiwa wewe ni kumtii Bwana Mtume, kwa sababu yeye ni bora kwako kuliko hata nafsi yako. Yani yeye ni bora kuliko hata uhai wako. Anapokuambia ingia vitani, maana yake unapaswa kuingia vitani pasina kuuliza. Lakini hata ingetokea Mtume anakuambia ingia katika huu moto, unapaswa kuingia bila kumuuliza Mtume swali lolote. Kwa nini ingie kwenye huu moto? Upasi kuuliza swali hilo, kwa sababu Mtume ni bora kuliko hata uhai wako na nafsi yako. Hivyo Mtume anawakumbusha watu, alastu ana aula bilmu'minina min anfusihim, wanamwitikia bala ya Rasulullah, ndiyo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume anawaambia faman kuntu maulahu fa'aliyun maulahu, yule ambaye mimi nilikuwa kiongozi wake, yule ambaye mimi ni wa kwanza na ni bora kuliko hata nafsi yake na uhai wake, yule ambaye mimi ndiye nilikuwa mtawala wake, basi Ali ndiye mtawala wake pia. Allahumma salli ala Muhammad. Kuna kipo ambacho hakijaeleweka kutoka katika hii statement ya Bwana Mtume. Maana yake ni nini? Maana yake ya kwamba kile nilichokuja nacho, kile ambacho nilikisimamia, kile ambacho nimekuja nacho ndicho kinapatikana kwa huyu. Kisha Bwana Mtume anasema Allahumma wali man wala, Mwenyezi Mungu mtawalishe yule mwenye kumtawalisha nani? Ali. Hajatosheka akasema waadi man ada, na mfanye adui mwenye kumfanya Ali ni adui wake. Yani wewe utakapokuwa ni adui wa Ali, maana yake wewe ni adui wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu amesema Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasarahu, na umnusuru mwenye kumnusuru nani? Mwenye kumnusuru Ali. Ndugu zangu, riwaya ni ndefu sana na Yote hayo yapo wazi kutokana na kile ambacho alikuwa akikizungumza Bwana Mtume, kwamba sasa ikifika mimi sipo, wa kuulizwa, wa kusimamia, atakayeshika hatamu yenu ni huyu hapa. Hili swala la kimwenyezi Mungu, ndugu zangu. Nabiullahi Adam alayhi salam kabla hajafariki alishachagua wasii wake na alimtambulisha mbele ya watoto wake wote. Wasii wake ni Habil. Kilichomfanya Kabil kumuua Habil ni kwa sababu kila kitu baada ya baba yake kingekuwa kwenye mikono ya nani? Ya Habil. Ndugu zangu, kwa Nabiullahi Yusuf alayhi salam, Nabiullahi Yaqub alayhi salam alishamtambulisha wasii wake kabla yake kwa baadhi ya ishara, na ndio maana watoto wa Nabiullahi Yaqub waliweza kumfanyia uadui ndugu yao Yusuf, kwa sababu walijua tu baada ya baba yao uongozi na usimamizi katika kile alichokuja nacho kitakuwa katika mikono ya Yusuf. Katika moja ya ishara imekuja katika riwaya ni kwamba kulikuwa na mkanda ambao umerithiwa kutoka kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam, kutoka kwa babu yao. Huu mkanda hapaswi kuwa nao isipokuwa mtu ni nabii. Ule mkanda alipewa Nabiullah Yusuf alayhi salam kipindi bado ni mdogo kabisa. Kaka zake walipoona hilo wakawa wameingiwa na wivu, wakaona kwamba jambo hili la dini litasimamiwa na Yusuf wakati wao wapo. Hivyo wasii wa Nabiullahi Yaqub alayhi salam ilikuwa wazi kabisa ni Nabiullahi Yusuf. Ndugu zangu, Nabiullahi Musa alayhi salam, Nabiullahi Musa alayhi salam, hili jambo halikubaki tu mikononi mwa waumini peke yake. Hili jambo ni la kimwenyezi Mungu. Nabiullahi Musa alayhi salam alipokuwa akitaka usaidizi, alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanye Haruna kuwa nani? Haruna akhi, Haruna ndugu yake ndiye awe msimamizi, awe ndiye wasii wake baada yake. Lakini kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba wanadamu ni watu wa kughafilika. Wakati Nabiullahi Musa alayhi salam ameenda katika miqati rabbihi, alipoenda kwa ajili ya kupokea amri na maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kile kipindi, akamwacha Harun kuwasimamia wale watu, lakini watu walimkhalifu Harun na mpaka kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kuabudu ng'ombe. Wamesahau muujiza wa Nabiullahi Musa alayhi salam. Nabiullahi Musa alikuja na muujiza wa fimbo, imewatoka akilini. Nabiullahi Musa alayhi salam aliwaokoa kutokana na Firaun, akapiga bahari kwa fimbo yake, bahari ikagawanyika vipande viwili na wakapita chini ya bahari. Kulia kwao kuna maji na kushoto kwao kuna maji. Mwenyezi Mungu aliwaandalia njia kupitia fimbo ya Nabiullahi Musa, wakapita. Hii inaonyesha ni namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa mtukufu na alivyokuwa na uwezo. Hii inaonyesha kwamba ni namna gani Nabiullahi Musa alayhi salam ana mafungamano yeye na Mwenyezi Mungu. Lakini kile kipindi alichotoka anarudi anakuta watu wanaabudu ng'ombe. Lakini ndugu zangu, hili jambo ni la kimwenyezi Mungu. Ndiyo maana hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alitumia maneno magumu sana kumwambia Mtume. Yaani ni biti ambalo amechimbwa na Mwenyezi Mungu halina mfano wake. Yaani mkwara wa namna hii haujawahi kutokea. Siku zote Mwenyezi Mungu wakati anaongea na mtume wake anaongea kwa maneno mazuri sana, lakini hili biti la sasa hivi ilikuwa ni kubwa. Salawatu ala Muhammad.
Yani maana yake nini? Maana yake sisi tunapaswa kuangalia Qur'ani. Kwa nini imetumia maneno haya magumu? Tutafakari, kuna kitu hapa hakiko sawa. Kisha Bwana Mtume baada ya kumaliza kufanya kile kitu, Mwenyezi Mungu anashusha aya, na ndio maana aya hii imethibiti katika Qur'an ya kwamba kutoka kwa maulama ya kwamba hiyo ndio aya ya mwisho kushuka katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina, kwamba leo hii, yani maana yake jana yake dini ilikuwa haijatimia. Mwenyezi Mungu aliposema al-yawm akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Yani siku ya Ghadir Khum ndiyo siku ambayo dini ilikuwa imekamilika. Baada ya nini? Baada ya kutawalishwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib kuwa ni nani? Kuwa ni kiongozi. Na ndiyo siku hiyo neema ya Mwenyezi Mungu ilikamilika, wa atmamtu alaikum ni'mati, na kukutimizieni neema yangu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutimizia neema zake. Ndugu zangu, neema yenyewe ni ipi? Kuwa na afya ni neema, kuwa na familia ni neema, kuwa na mali neema, kuwa na uhai ni neema. Neema za Mwenyezi Mungu zinatajika, zinahesabika. Lakini katika neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukamilishia na ametupatia ni neema ile iliyopatikana katika Ghadir Khum tarehe 18 ya Dhulhijja, ambapo Mwenyezi Mungu anasema wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina, na nimekuridhieni, nimekupendeleeni Uislamu uwe ndiyo dini. Kwa sababu nini? Kwa sababu dini hiyo tayari imeshakamilika kwa wilayatu Amirul Mu'minin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu, utakapoulizwa man maulakum, unapaswa kujibu nini? Aliyun maulana. Man maulakum, unapaswa kujibu nini? Aliyun maulana. Man maulakum? Aliyun maulana, sio Ali peke yake. Aliyun maulana. Kiongozi wako ni nani? Kiongozi wetu ni Ali. Ndugu zangu, baada ya dini kukamilika na neema ya Mwenyezi Mungu kutimia na radhi za Mwenyezi Mungu juu ya hii dini kutufikia, sisi ni katika wale ambao dini imetukamilikia na neema ya Mwenyezi Mungu imetuenea na ana radhi na dini ambayo tunaifuata. Ndugu zangu, tukumbushane ya kwamba tuna wajibu wa kulinda dini hii ambayo leo hii imekamilika. Tuna wajibu wa kuilinda neema hii ambayo tumepewa katika siku kama hii ya leo. Tuna wajibu wa sisi kushikamana hasa bila kutetereka kutokana na hiki kitu bora ambacho tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hii ya leo. Ndugu zangu, kuna baadhi ya amali ambazo tunapaswa kuzifanya katika siku hii ya leo kabla jua halijazama. Sujudu, useme ashukuru lillah mara 100 kwa neema hii ya wilayatu Amirul Mu'minin. Sujudu tena useme alhamdulillah kwa neema hii ya wilayatu Amirul Mu'minin mara 100. Isipite hii siku mpaka jua linazama hujamshukuru Mwenyezi Mungu, haujamhimidi Mwenyezi Mungu kwa kuwa katika neema hii ya Amirul Mu'minin salawatu rabbi wa salamuhu alayhim. Na Allahumma salli ala Muhammad. Ndugu zangu, Katika masikukuu bora, masikukuu matukufu ni masikukuu haya ya siku hii ya Ghadir Khum. Tupongezane, tukumbatiane, tutembeleane, tupeane zawadi kama vile ambavyo tunafanya katika idi zingine ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya kwetu sisi ni bora. Aadakumullahu wa iyana bi wilayati Amirul Mu'minin salawatu rabbi wa salamuhu alaihim ajma'in.